Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Ezekiel Ruben miaka 28, huyu ni mkazi wa Ilolo, na mwingine ni Joel Ruvana, huyu ana umri wa miaka 33. Hawa ni wakazi wa Iyela jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uvunjaji pamoja na wizi. Watuhumiwa hawa wamekamatwa katika mitaa ya Kingani sokoni jijini Mbeya na kukutwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni TV mtaziona hapo, nchi mbalimbali, yani size mbalimbali, lakini pia monitor moja ya kompyuta, keyboards, headphones, stendi za TV pamoja na vitu mbalimbali vinavyohusiana na masuala mazima ya electronics. Aidha, jeshi la polisi katika msako huo sasa, baada ya kuwakamata, limeweza pia kupata watuhumiwa wengine ambao ni washirika kama 8 ambao wamepatikana maeneo mbalimbali kwa makosa haya haya ya mauaji, unyang'anyi na kuvunja, na wamepatikana wengine katika jiji la Mbeya kati ya mpaka wa Kasumulu na nchi jirani ya Malawi, lakini pia wengine wamepatikana mkoa wa jirani Tunduma, ule mkoa wa Songwe ambapo unapakana na nchi ya Zambia. Watuhumiwa hao naomba niwataje ili wananchi wakiweza kuwasikia au kuwafahamu wanaweza wakaja hapa kituo cha polisi wakatuongezea taarifa au ushahidi ili tuweze kuwatia hatiani haraka, japokuwa tayari baadhi wamekwisha tiwa hatiani, lakini kwa kuwataja ili wananchi waweze kuwatambua. Wa kwanza ni Hamisi Ibrahimu, huyu anakaa Iramba hapa jijini Mbeya. Wa pili ni Jordan Rafael Nzunda, huyu ni mkazi wa Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe. Wa tatu ni Salvatore Mapunda, huyu ni mkazi wa Isengo hapa Mbeya. Wa nne ni Furaha Samuel Ngala, mkazi wa Ifisi Mbalizi. Wa tano ni Happy Sichalo, huyu ni mkazi wa Tunduma wilaya ya Momba mkoa wa Songwe. Wa sita ni Bruce Chipera, mkazi wa Iyunga. Wa saba ni Stewart Alun, mkazi wa Kiwira Tukuyu, na wa nane ni Hamadi Anthony, mkazi wa eneo linalojulikana kama Mama John hapa jijini Mbeya. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa wamekutwa na vitu mbalimbali vya wizi ambavyo ni pikipiki ya wizi ambayo ilikuwa imeibiwa yenye namba MC 437 DK DXY King Lion, na vile vile wamekutwa na plate number za pikipiki MC 963, laptop 18 za zenye muundo na toleo tofauti tofauti, na kati ya hizo laptop 11 ni Dell na 7 ni HP. 11 ni HP na 7 ni Dell. TV moja inchi 32 yenyewe ni aina ya LG.
My name is Joseph Danzel. I'm from Ghana and I'm a pastor here in Mbeya. I would like to thank the Tanzania Police Force, especially the police force in Mbeya, for their swift operation and their cooperation in helping to recover my items, which were stolen from my house on the 21st of September this year. By the grace of God, when I reported the incident to the police, they were very quick, they were very fast, they jumped on it. I was with them when we went to many homes following leads that we were given to find the items that were stolen. And many of my items have been recovered, and the people who stole the things have also been brought to justice by the system. I want to say the police here is a very great force, and they are very professional, and they care about you. So if you have any issue, don't be afraid to report to the police, because they are very swift, very professional, and they know what they are doing. I say the police is your friend, and trust the police. And I'm very grateful. I'd like to say a very big thank you again to the Tanzania police, especially to the Mbeya Central Police Force, for their cooperation, for their help, for their quick action in retrieving the things that were stolen.
Naitwa Rajabu Ramadhani Mkalapema, natokea Iganzo, ni mfanyabiashara wa kampuni Tanzania. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 nilifika ofisini kwangu. Baada ya kufungua ofisi, nikakuta ofisi yangu yaani imeibiwa mali, laptop na vifaa vyake. Baada ya hapo nikatoa taarifa kituo cha polisi mnamo ya tarehe 3. Baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 2025, polisi tarehe 3 mwezi wa 9 2023, Polisi wakanipa ushirikiano, nikapewa mpelelezi aitwayo Afande Nasoro. Baada ya kupewa mpelelezi Afande Nasoro, kesi yangu ilishughulikiwa kwa wakati. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 2023 watuhumiwa walifanikiwa kupatikana. Nikapigiwa simu, nikaja kituo cha polisi. Watuhumiwa walikuwepo ni wanne, niliwatambua, niliwaonyesha maana yake nikawatambua. Baada ya hapo wakafuatilia mali zimepatikana, baadhi ya mali ni kuwepo na laptop 24 aina ya Dell, HP, Lenovo na Fujitsu.